Naam, karibu sana kwenye PPRA Habari, na ni furaha tele sana tumekutana na Dr. Irene Isaka hapa jijini Arusha. Yeye ni afisa mtendaji mkuu wa PPRA, lakini ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya WikiYaUnunuzi wa Umma. Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania tumefanya wiki hii ya ununuzi wa umma na taasisi mbalimbali zimeungana hapa Arusha kwenye maandalizi na ufanyaji wa wiki hii mahususi. Dr. Irene, kwanza hongereni sana.
Asante sana.
Vipi mapokeo ya wana ugavi na ununuzi kwenye wiki hii?
Asante sana. Kwa kweli mapokeo yamekuwa mazuri sana. Tulitarajia kwamba tutakuwa na washiriki 800, lakini mpaka leo mchana tulikuwa na washiriki 1140. Kwa hiyo tumeona wamejitokeza kwa wingi na wamekuwa watulivu sana kwenye mada, kwa sababu mada zilizokuwa zinawasilishwa ni mada ambazo ni halisia. Watu wanatoa uzoefu wao kwenye mambo mbalimbali ya ununuzi.
Ndio.
Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri, tumepata sapoti kubwa sana ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa mgeni rasmi, sapoti ya mkoa wametusaidia sana, na sapoti ya AICC wametusaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunawashukuru wadau wote kwa sababu shughuli yetu imefanikiwa kwa kweli.
Sawa, nimesema kwa mara ya kwanza, nakumbuka mara ya mwisho tulikutana tulikuwa tunaizungumzia hii wiki na hatimaye imetimia.
Yes. Yes, tunamshukuru Mungu sana.
Kwa pengine ambao wameisikia tu WikiYaUnunuzi wa Umma, tuwakumbushe nini haswa lilikuwa lengo la wiki hii?
Asante sana. Lengo la wiki hii ya ununuzi wa umma ilikuwa ni la kuwakutanisha wadau wote wa sekta ya ununuzi Tanzania. Na hii ilikuwa na shughuli yetu kama nilivyosema pale awali, ilikuwa inaratibiwa na wizara yetu, WizaraYaFedha, na taasisi nne ambazo zinahusika na ununuzi wa umma ambao ni sisi PPRA, kuna PSPTB, tuna GPSA na PPAA.
Ndio.
Kwa hiyo hizi taasisi zote zinahusika katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano PPRA sisi ni regulators, ndo tunasimamia miongozo ya sheria, lakini vile vile na ukidhi wa hizo sheria tunatoa mafunzo. Lakini sasa kukiwa na malalamiko yoyote ya zabuni, then wanakwenda kulalamika kwenye PPAA ambao wanahusika na masuala yote ya malalamiko na kama kukiwa kuna matatizo yoyote ambayo ya kutokuelewana kwenye ule utaratibu au mchakato wa zabuni. Lakini pia kuna PSPTB ambao ndio bodi ya utaalamu, wanatoa utaalamu kwenye fani hii, na vile vile tuna GPSA ambao wenyewe wanahusika na bidhaa mtambuka za serikali. Yes.
Kauli mbiu ni matumizi ya teknolojia katika kuboresha ununuzi wa umma.
Sawa kabisa.
Kauli mbiu hii ilikuwa inaakisi nini au inataka kusema nini kwenye wiki hii?
Asante sana. Kauli mbiu inaendana kabisa na azma ya serikali ya awamu ya sita. Utaona kabisa serikali yetu inatia msisitizo sana kwenye masuala yote ya teknolojia, TEHAMA, kwa sababu ya kurahisisha. Unajua ilipokuja COVID imetufundisha kwamba sio lazima kila kitu kinaweza kikafanyika physically, lakini vile vile inaonyesha dhahiri kwamba kwa kutumia mifumo mbalimbali inarahisisha kazi, inapunguza gharama, inaondoa, inakabiliana na vihatarishi ambavyo vinaweza kutokana na rushwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa hii kauli mbiu ya WikiYaUnunuzi ilikuwa inasaidia sasa wadau mbalimbali kuweza kushirikishana namna gani PPRA tunatumia mifumo kwa ajili ya kusimamia sekta ya ununuzi, ni namna gani PPAA wanashughulikia malalamiko kwa kutumia teknolojia hiyo ya TEHAMA, ni namna gani GPSA wanatumia huo mfumo, ni namna gani PSPTB wanasajili, wanatoa mafunzo yao kwa kutumia TEHAMA. Hiyo ilikuwa ni moja. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na showcase mambo ambayo anayafanya kwa kutumia mifumo mbalimbali. Lakini pia tumetumia platform hii kukusanya maoni ya wadau wetu. Kuna changamoto nyingi wamekutana nazo. Nafikiri baadhi ya hizo changamoto umezisikia kwamba saa nyingine mfumo uko chini, mara wanapo upload documents zinachelewa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi tulichokifanya ni kwamba tumetoa dodoso. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona ni changamoto kwenye mfumo, uwe mfumo unaotumiwa na PPRA au unatumiwa na GPSA au unatumiwa na PPAA au unatumiwa na PSPTB, ueleze zile changamoto ili sasa sisi wale wataalamu wetu wa TEHAMA chini ya uongozi wa EGA waweze kuanza kuzitatua.
Sawa. Moja kati ya jambo ambalo nilisikia Waziri Mkuu amelisema kidogo ni kuhusiana na kuiunganisha mifumo.
Yes. Sawa kabisa.
Hii ina maana gani?
Pale Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na maana kwamba mifumo yetu iweze kuzungumza, kwamba unakuta saa nyingine huyu anaingia kwenye mfumo wa TANEPS, anachakata kazi yake nusu, anatoka anaenda kuifanya nyingine manually kwa sababu mfumo haumruhusu. Lakini vile vile kuna mfumo mbalimbali ya malipo ya serikali ambayo mtu angetaka akiingia, kama ameingia TANEPS apate huduma zote za PSPTB pale, apate huduma zote za PPAA pale, apate huduma zote za PPRA pale na kadhalika. Sasa tunataka kwamba mifumo inazungumza. Kwa mfano utaona PPAA wakiwa na kesi zao sasa hivi, mfumo wao unazungumza na sisi kwa sababu wanaingia TANEPS wana upload zile tenda. Kwa hiyo hawana tena haja ya kusema kuandika barua, jamani tunaomba dokumenti hii na hii na hii. Kwa hiyo hii inasaidia kufupisha muda wa kushughulikia malalamiko. Kwa hiyo tunakuwa at least within ule muda uliopangwa kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa.
Ndio.
Dkt. Isaka, unaona hivi karibuni tunaachana kabisa na manyo sasa, hiyo
Absolutely. Huko ndo mwelekeo wetu, ndo mwelekeo wetu.
ndio mwelekeo wenyewe.
Manyo itakuwa imebaki kidogo sana.
Na unaiona ipo karibu kiasi gani hiyo kuachana nayo?
Sasa naweza nikaongelea kwa upande wa PPRA.
Ndio, kwa upande wa PPRA kwa mfano.
PPRA ninaona kwenye miezi 9 ijayo sehemu kubwa ya manyo itakuwa imeondoka. Na wanasema usipotaka kutumia teknolojia, teknolojia inakuacha, sio wewe unaiacha teknolojia. Kwa hiyo utabaki nyuma always. Kwa hiyo sisi kwa upande wa PPRA tuna kazi kubwa mbili. Ya kwanza ni hii ambayo tunapokea maoni ya kwenda kuboresha mfumo wetu wa TANEPS. Na hapa tunakwenda kuangalia, je, mfumo wa TANEPS utaweza kuyakabili haya mabadiliko au tuanzishe mfumo mwingine? Kwa hiyo hii forum inatusaidia kupata hivyo. Lakini sehemu ya pili ni kuwa na mifumo yetu ya ndani. Kwa hiyo mifumo yetu ya ndani ambayo sijui tuna mtu anaomba livu au mtu labda kuangalia utendaji wa kila siku, na tunafikia hatua ambayo sasa hata mimi nikitoa assignment kwa wakurugenzi wangu nikiwapa kazi nakuwa na dashboard pale inaonyesha kuna kazi fulani zimebaki kwa fulani hazijafika. Kwa hiyo hiyo inarahisisha. Lakini pia kuwa na ule mfumo wa kwamba supervisor amemwachia mtu kazi au kuna barua imekuja inatakiwa ipatiwe majibu. Majibu kwa mujibu wa mkataba wetu wa huduma kwa wateja ni siku 3. Kwa hiyo huyu desk officer akikaa na zaidi ya siku 3 inakuwa escalated kwa bosi wake. Bosi wake asipofanyia kazi inasogea mbele mpaka inanifikia mimi. Kwa hiyo mfumo utatusaidia sana kurahisisha utendaji, lakini na kuwafanya watu wafanye kazi kwa bidii na ili kuweza kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu.
Sawa. Hongereni sana.
Yeah.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema mmeokoa takribani bilioni 98 ambazo hizi kimsingi zingepotea hizi.
Asante sana. Ni kweli. Ndio, ni kweli kabisa.
Hebu tuambie namna ambavyo mafanikio haya nyinyi mmeyapokea na pongezi hizi.
Pongezi hizi tumepokea kwa moyo mkunjufu, lakini unapopewa pongezi na kiongozi mkubwa kama yule, ina maana unatakiwa uboreshe zaidi. Na utakumbuka alituambia tumeweza kuokoa hicho kiwango kwa serikali, lakini bado kuna kazi kubwa mbele yetu. Kwa mfano ameitaja ile taasisi ambayo ina mambo mengi ya kufanyiwa kazi. Bahati nzuri yale aliyoyataja yapo kwenye ripoti zetu ambazo sasa tutazifanyia kazi. Of course na sehemu zingine zimeshaanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sasa tunatarajia kabisa kwamba pongezi zile zinatupa hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Ninaamini kikao kijacho, God willing, tunaweza tukawa na ripoti nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Tunatakia kila la heri.
Amina inshallah.
Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na hayo lakini akatoa maagizo na maelekezo mbalimbali.
Ndiyo, ndiyo.
Yepi ambayo unayaona nyinyi mnayabeba haswa kama wataalamu wa masuala haya ya ununuzi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maagizo, maelekezo kama 10, mimi niliyavunja nikafika 12.
12 hivi.
Lakini yeye alivyokuwa anakwenda kwenye, lakini yako kwenye takriban 12. Na katika hayo sasa ukiyajumuisha kwa ujumla wake yana zero down kwenye kupunguza gharama za ununuzi wa umma kwa serikali, kwa sababu bajeti ya serikali kwenye ununuzi ni zaidi ya 70% ya bajeti nzima, zote zinaingia kwenye ununuzi. Kwa hiyo ununuzi usipokwenda vizuri, hasara inakwenda moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo unakuta ile pesa iliyokuwa ijenge madarasa mawili inajenga darasa moja. Kwa hiyo tayari umeshakuwa na deficit ya darasa moja. Ile pesa iliyokuwa inunue dawa za kutosha zahanati 4 inaishia kwenye zahanati moja au mbili. Kwa hiyo unakuta huduma hazijafika kwa wananchi. Kwa hiyo alichotuambia kwamba sisi wadau tuweze kuhakikisha kwamba ununuzi unakuwa na tija.
Value for money, na unasaidia kuongeza thamani halisi ya pesa za walipa kodi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa upande huo PPRA sasa ni lazima tuhakikishe ukidhi wa sheria, ni lazima tufanye kaguzi za mara kwa mara, ni lazima tujenge uwezo na ni lazima tuwe na ufuatiliaji wa karibu, ili kama kuna viashiria vyovyote tunavyoviona vya rushwa tuvipeleke kwa wahusika kina PCCB, au kama ni mahali pa kumuita CAG aje kukagua, au kuna mahali ambapo watu wanatakiwa wachukuliwe hatua za kinidhamu, tuvitoe hivyo mapema kabla serikali haijapata hasara. In other words ni kwamba tuwe proactive, tusiwe reactive. Sababu bado, na ndio faida ya kutumia mifumo. Ukitumia mifumo unakuwa more proactive, kwamba unaliona jambo kabla halijatokea, halijaleta madhara. Kwa hiyo ndicho ambacho serikali inataka. Kwa hiyo tumeanza immediately baada ya kutupa hayo maelekezo jana, tumetengeneza dodoso ambalo hawa hawa washiriki waliokuwepo, kwa sababu wote wako katika mnyororo wa ununuzi, waanze kutoa maoni yao. Ni namna gani kila mmoja kwenye nafasi yake anaweza kuisaidia serikali kupunguza gharama za ununuzi wa umma. Kwa hiyo dodoso limekwenda jana, mpaka leo mchana tulikuwa na 355 waliojibu na kama 250 hivi bado wako kwenye process, hawajamaliza kujaza. Naamini jioni hii watakuwa wengi zaidi wamejaza. Sasa hii itatusaidia sisi taasisi nne chini ya wizara yetu kwenda sasa kuzipitia zile dondoo zilizotoka pale na namna gani ya kuishauri serikali na kushauri hawa watekelezaji kwenye sekta, hatimaye tuweze ku realize your value for money.
Sawa.
Yeah.
Awali umeniambia kwamba pengine shughuli hii imeenda zaidi ya mlivyotarajia.
Absolutely.
Mlitarajia watu takriban 800, lakini zaidi ya 1140 hivi.
Ndio. Ndio.
Ni wengi sana.
Ni wengi.
Mafanikio mengine ambayo unayaona yametokea kwenye wiki hii ni yepi, ukiachana na hili la uitikio mkubwa wa watu?
Mafanikio mengine ambayo tumeyaona ni ile kushirikishana taarifa. Tumegundua kwamba kuna halmashauri zinahitaji haraka sana tuende tukawajengee uwezo. Nafikiri hapa kwenye hii mada ya mwisho hapa kuna halmashauri zimesema tuna shida ya mwingilio, wanasema political interference,
Mwingiliano wa kisiasa.
mwingiliano wa kisiasa. Sasa wakauliza sisi tunafanyaje? Na mimi nikawajibu njia rahisi ni kujenga uwezo. Ukienda pale kwa wale ambao labda anakupa maelekezo kwa mdomo, ukienda pale ukawajengea uwezo kwamba sheria inasema hivi, inakuwa rahisi sana wao kuendelea kufuata ile sheria. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo nzuri sana. Kwa hiyo nikapata baadhi ya halmashauri tayari wamesema wanahitaji tuende tukawajenge uwezo kwa wadau wa zile halmashauri ili kuhakikisha sasa ule mfumo wa ununuzi unasimama vizuri.
Sawa.
Na unajua wakiongea wenyewe inaonekana kama wako defensive, kama wanajitetea. Lakini akienda mtu kama PPRA ambaye ni neutral body, ikienda pale kaanza kutoa mafunzo kwamba jamani, sheria iko hivi, kanuni ziko hivi, nyie madiwani majukumu yenu yako hapa, huyu sijui ni tender board au ni au ambao ni procurement management unit ambao ni watu wa ununuzi, majukumu yao. Kwa kila mmoja akiona jukumu lake inakuwa rahisi, hakuna kuingiliana kwa majukumu. Utaona kwenye sessions za leo kuna watu walifanya presentation, experience imeonyesha kwamba kuna watu wanaingiliana sana majukumu. Unakuta yule ambaye ndo msimamizi wa taasisi, yeye ndo anajaza requirement, afu yeye mwenyewe ndo ana approve, afu unakuta ndo yeye anatoa maelekezo. Na kuna wengine unakuta labda tender board anafanya hiki ana. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuanza kutoa hii elimu, kila mmoja ajue majukumu yake, asimame kwenye nafasi yake. Hii itasaidia sana kupunguza gharama za ununuzi na hizi madai na kesi kesi ambazo hazina maana yoyote.
Sawa sawa. Sawa. Dkt. Isaka, tutarajie sasa mbio ndo zimeanza, kila mwaka tutakuwa tunaiona wiki ya ununuzi wa umma.
Ndio. Ndio, na mapendekezo nafikiri yatakuwepo kesho kwenye resolutions, wanasema ziwe siku 5.
Siku 5.
Wanasema siku 3 hazitoshi. Na utaona jambo lingine ambalo tumefanikiwa, yani watu hawasinzii. Tumezoea kwamba ikishakuwa siku ya pili mchana saa 9 saa 10 unakuta labda nusu ya ukumbi. Lakini sisi umekuta bado wamekaa na bado wana kiu. Kwa mfano leo mada ya force account wameomba turudie tena, tuongeze muda. Kwa hiyo kesho asubuhi tutaanza, tukiamshwa salama, tutaanza tena na mada ya force account. Kwa hiyo imekuwa successful kwa sababu waliokuja ni watendaji halisi. Mafanikio mengine ni kwamba wiki ya ununuzi wa umma imechukua wadau wote kwa upana wake, ikiwa na maana tulizoea Fora za zamani tulikuwa ni watu wa serikalini tu, lakini sasa washiriki wa kongamano hili wiki hii ya ununuzi imechanganya wadau wa serikali kuu, serikali za mitaa, wazabuni mbalimbali, yani private sector sasa tunaongelea hapo, wanafunzi, taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo imechukua wadau wengi kwa upana wake. Kwa hiyo sisi kwetu hayo tumeona ni manufaa makubwa, ni mafanikio, kwa sababu utaona hata walipokuwa wanatoa uzoefu wao, wazabuni na wenyewe walikuwa wanatoa mtazamo wao wa ununuzi kwa kutumia TEHAMA, wanapata changamoto gani na ni mafanikio gani wameyapata. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo tunaona ni mafanikio makubwa sana kwenye wiki yetu ya ununuzi wa umma.
Sawa, ni kweli kabisa. Mimi pia nimeona ndugu zangu hapa mamea na baadhi ya madiwani. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sawa kabisa. Mamea wapo, walikuwepo na madiwani, na kama utakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa mgeni rasmi alisisitiza sana kwamba, na anaomba nichukue pia wito huu kutoka kwa serikali za mitaa kwamba wiki ya ununuzi ijayo madiwani washiriki kwa wingi, kwa sababu na wenyewe watapata fursa ya kupata uzoefu wa washiriki mbalimbali kwenye sekta ya ununuzi, lakini na kuweza kutoa changamoto zinazowakabili.
Bila shaka hazikosekani changamoto kwenye shughuli kama hii.
Ndio.
Yepi ambayo mmeona kama changamoto?
Ni kweli shughuli kubwa na watu ni wengi. Changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo zilikuwa ni za logistics. Yani kwa mfano kama nikwambia, tulitarajia 800, kwa hiyo t-shirt 800, sijui folder 800, unaona eh?
Watu 800.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa sababu baada ya hapo sasa unakuta kwamba havijatosha. Lakini nashukuru vijana wangu wameweza kufanya haraka kuweza kufidia, na wengine naona wamepata vifaa vyao leo. Lakini changamoto ya pili ni muda. Muda umekuwa hautoshi. Unakuta wanao present mada ni dakika 20. Alafu kuna muda wa maswali na kujadili. Sasa muda umekuwa hautoshi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, ni muda.
Sawa.
Nafikiri going forward tutajipanga vizuri kwenye hilo.
Upi wito wako sasa kwa wadau na washiriki wa wiki hii ya ununuzi wa umma mwaka huu?
Wito wangu kwa wadau na washiriki, pamoja na kueleza kwamba sisi taasisi zinazosimamia ununuzi tupo kwa ajili yao, lakini pia naona nichukue fursa hii pia kuwashukuru. Na niwashukuru sana washiriki wote wa sekta ya umma na sekta binafsi ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika kwenye ununuzi wa umma. Lakini pia niwashukuru sana wadhamini wetu, tumepata wadhamini zaidi ya 15. Kwa hiyo hii shughuli ni wameibeba wao kwa kweli. Tunawashukuru sana wadhamini wetu. Lakini vile vile nirudie kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutupa support, ni ushukuru uongozi wa mkoa kwa support kubwa kwa maandalizi yale yalivyofanyika, ni washukuru AICC kwa kutusaidia kwenye logistics na kila kitu hapa. Lakini wizara mama, waziri wetu na makatibu wakuu, nakumbuka uliwaona jana, na uongozi, kamishna wa wizara anayehusika na ununuzi ametusaidia sana. Na pia sasa nije kwenye kamati iliyosimamia shughuli hii, wakurugenzi watendaji wenzangu wa PPAA, PSPTB, GPSA, na washukuruni sana sana, tumefanya kazi yani kama timu kabisa. Lakini sasa pamoja na kwamba sisi tulikuwa wasimamizi, lakini kamati tendaji ambayo imechukua wataalamu kutoka hizi taasisi nne na pamoja na wizara yetu wamefanya kazi kubwa sana. Na kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu alitujulisha kwamba tukio letu linafuatiliwa kwa karibu kabisa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo shukrani zangu za pekee kabisa kwa viongozi wetu wakuu kwamba tunashukuru kwamba walikuwa wanafuatilia, na sisi tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Tutakuwa tunatoa taarifa za mara kwa mara. Shukrani za dhati sana.
Basi nami nakushukuru sana Dr. Irene Isaka kwa maelezo haya na kufanikisha tukio hili kubwa ambalo lilikuwa ni kama ndoto.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mmefanya kazi kubwa sana toka tumeanza. Tunashukuru sana. Muendelee hivyo hivyo.
Asante sana. Shukrani. Nami nawasisitiza ndugu zangu wadau wa ununuzi wa umma muendelee kufuata taratibu, sheria, kanuni na maelekezo ambayo yametolewa na wataalamu wetu, kwa sababu tukizingatia kwamba serikali bajeti yake kwa takriban 70% inaenda kwenye ununuzi. Na mimi ni Lambert, asante kwa kutazama PPRA Habari.